Hapa tuko katika duka la msanii Juma Jux linalouza branding za African Boy, na kama unavyomuona Jux akiwa yuko na Hudda akimleta aje atembelee duka hili, lakini pia kutambulisha bidhaa zake Hudda ambazo ameamua kuziweka kwenye duka la Jux. Karibu, hapa ni Ayo TV kwa ajili ya kutazama na kusikia machache pia kutoka kwao. Mimi naitwa Vido Vidox.
Dar es Salaam. I'm very happy to be here and I'm happy to introduce to you Rich Beauty. Tuna yani vitu vya ngozi. So you can get all these things at African Boy Store here in Africa Sana petrol station. And kama unataka kuwa agents, because we need a lot of agents because the demand is very, very, very high. So you can come to African Boy Store, get the number, make your orders, and let's all have a good life. Yani kwa sababu hii maisha tulikuja hapa kuteseka. So mimi nimekuja yani to change people's lives.
Tutakuona mara kwa mara Tanzania kwa ajili ya
Yeah, Tanzania is my second home. So I'll be coming here very often. And I don't know, nadhani yani nishapata bwana hapa Tanzania. So I'm not leaving anytime soon. Mtaniona tena sana. Yeah, soon tutakuwa maybe na our Rich Beauty own store very soon.
Unganisha mataifa.
Yeah.
Umepata marafiki wa kike Tanzania.
Yeah, nina marafiki wengi sana Tanzania. Like wanawake hapa, they love me so much because wananiona mimi kama I'm one of them. Mi si believe, I don't believe in competition. I believe wanawake tunafaa tukae pamoja, tufanye kazi pamoja and be together as women, also as men, because Africa bila sisi wenyewe just coming together, we cannot win. Because tunaacha yani foreigners wanakuja, they take over. Unamwona Chinese amekuja hapa amechukua kazi, kila kitu, he's doing very well. Lakini wewe rafiki yako anauza products, kila kitu, uende kumsupport. So mi na marafiki wengi hapa and I love everybody. Sina enemy hapa, I believe. Kama yani wewe ni enemy wangu ama nimekosea, I'm very sorry, but I believe everyone is my family.
Labda matokeo ambao
Yeah. Yeah, maybe nimemchukulia Jux, unajua kuna, of course Jux is a very good looking guy. Labda kuna wanawake hapo wana feel very bad that oh, Hudda amekuja, walikuwa wana expect kuna chance. But me and Jux, we are not dating, we are friends. So ikitokea kama tuna dates, maybe, I'm sorry, but huwezi kumcontrol mwanaume kila anataka. Yeah.
So Hudda, hapo umeingia kwa mtu akiona bidhaa zako kwa Jux, ajue Jux ni wakala wa bidhaa za Hudda ama mna partner fulani kwenye hili ama imekaje?
Yeah, we're business, more importantly, we're business partners. Yeah, tunafanya biashara for, we've been doing business for a very long time. Tujawahi tu kuweka kwenye mtandao, but we've been in business for a very long time. So, a lot of business and this kind of business.
Which business? Okay.
Yeah.
Na
Kwa nini awe Jux labda isiwe star mwingine wa kike labda Tanzania? Kuna mastaa wengi wa kike Tanzania.
Unajua nimeangalia, you know me, I like where my brand itakuwa, ikuwe yani sehemu yenye it's very, very easy for people to get. Yani, like if you're around Dar es Salaam, I believe this is a very easy place for you to come through and get your products. So ningewaka na wanawake wengi, sorry nimekunywa Hennessy, I'm sorry. So at the end of the day, I feel like this is a very central place where anybody can come and get their products. Alafu pia wanawake, at the end of the day, I know a lot of women and wana duka zao, they're doing their own thing, but I know Jux better. Najua yani nikimwachia Jux products zangu, he'll take care. Unaona kama ile display is on another level. So that's what I want. I like classic. Our products are not very expensive. They're actually not expensive, but we want them to look very classic and very adorable. Yeah.
biashara gani nyingine unatamani kuileta Tanzania kwako?
Tuna vitu vingi, sasa hivi yani nimeleta skincare, nimeleta all these female products that are very good, and the men, hizi ni dawa yani very herbal, miti shamba, kila kitu. But we're going to bring like perfumes, we're going to collaborate with African Boy to make clothes for women, like crop tops, everything, just nice things for everybody.
Okay. Kwa kuna wasichana wengi sana wa Kitanzania wanakupenda na wengine wewe ni role model wao. Kumuinspire, kumuonyesha kwamba kile ulichoanza, kwa sababu zamani ilikuwa inatafsirika kama ulikuwa unafanya biashara, yani kama ulikuwa yani hivyo mtu wa mdada wa mtandaoni tu, lakini sasa hivi ni boss lady ambaye una business.
Yeah.
Kumuinspire binti wa Kitanzania unamwambia nini?
Kuminspire binti ya Kitanzania namwambia yani, have your own money as a woman. It's freedom. Usikae tu unamtegemea mwanaume au mwanaume wako atakufanyia hivi, atakufanyia hivi. Kama mwanamke yani kuwa na like your own property, have your own thing. Unajua kama hata kama ni kidogo, it's really inakuongezea value kwenye life. And also inakupatia freedom ya kuchagua, yani I want to be with this man, I want to be with that person, I want to chill with this person. Lakini if you don't have your own freedom, it's going to make you feel like yani whatever someone says unasema tu okay, no problem. So I believe all Tanzanian women, you need to first of all be independent. Na independence haimaanishi yani usimheshimu mwanaume. Mimi yani I date someone, I can have a lot of money, but yani nikifika nyumbani I'm still a woman, I'm still a wife, I'm still anything I want to be. So I would inspire them to start their own businesses and be somebody. Usiwe tu unakaa unangojea oh sugar daddy or somebody to do something for you, you know.
Kutegemea kwenye ndoa lini?
Very soon. Yeah.
You date someone in Kenya, si ndio?
Yeah. In Tanzania.
Ambaye ni Juma Jux, right?
I don't know.
Jamani.
Yeah. Yeah.
Unajua siku zote mimi najaribugi napopata nafasi kusapotiana na watu ambao pia wana akili ya kibiashara na wanajituma. Unajua tunajua wote Huddah ni msichana ambaye kila siku anajaribu kupush, ni owner wewe mwenyewe wa product zake, anafanya vitu vingi sana. Kama sasa hivi tumeamua hivi kuja kwenye African Boy. Hii inaonyesha ni jinsi gani mkiwa na mahusiano yoyote, if you are friends, if you are lovers, if you are nini, yani kitu kikubwa sana ni kunyanyuana kwenye kila sekta ambayo mtu mpo. Yani hiyo ndo issue. If you are in relationship ya urafiki au wapenzi, if you're not making anything, you don't make money, you don't support each other, ni nothing. Naona kama hamna chochote kinaweza kufanyika. So nadhani Huddah akaleta product zake, maelezo zaidi mnaweza mkapata. Rich Beauty, kuna vitu vingi sana vizuri, hadi bidhaa zingine za kiume. In the future tukifuatilia tutaona vitu vingine vingi zaidi. So iko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo, you can come closer my brother. Huyu ni mmoja ya mtu, ni mmoja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda anything?
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya.